Unaweza kuwa ishara ya upendo pia, si ndio?
Mm. Mm.
Lakini mara nyingi zaidi ni mchanganyiko wa upendo, hofu na kiwango fulani hivi cha kutokujiamini, yani huelewi.
Yeah. Mm.
Unampenda mtu lakini hofu ipo, lakini unakuwa unashindwa kujiamini.
Okay. Mhm.
Vyote vitatu hivyo vinacheza hapo.
Vyote vitatu.
Ehe.
Kwa hiyo tunatakiwa tudili na kipi sasa?
Eh?
Hivi vyote vitatu vikiwepo ndo vinatengeneza wivu, si ndio?
Ehe.
Kwa hiyo wivu unatakiwa kuwa na kiwango au?
Kuhusu kiwango hapo, ndio hautakiwi kuwa mwingi sana, sababu ukizidi inakuwa mara nyingi inaletaga maafa.
Mm. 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 Okay.
Inakuwa sasa ni ule wivu ambao umepitiliza, wanasema ambao sio wa afya, it's not healthy.
Mm.
Unaona, wivu ambao sio wa afya kabisa, unakuwa unamfuatilia mtu sana, si ndio?
Mm.
Kila hatua anayopita unamfuatilia, unamfuatilia, yani lazima ujue. Na wivu wa kumfuatilia mtu kwenye simu yake, unaambiwa hadi kwamba password pia hiyo ni wivu.
Mm.
Kwa hiyo unataka password ya mpenzi wako
Sasa nataka tu niwe nayo siku lolote likitokea niwe naijua.
na ili iweje?
Eh?
Ili iweje? Wewe kwa nini kila siku tu unasema kitu kikitokea?
Hivi kwa nini wanaume mnaogopa sana watu kuwa na password zenu? Tatizo ni nini? Eh?
Sababu tunajua nyewe mnachokitaka.
Tupeni hicho tunachokitaka. Then kama kitatuumiza, kitatutesa ni sisi, lakini at least be honest.
No, you raise questions.
Mm.
Yeah, you always raise questions. Yani mnakujaga na maswali mara nyingi.
Okay. Mm.
Kwa mfano wewe umechukua simu, umeanza kukagua, utakutana labda na vitu ambavyo utaanza kuleta maswali mengi hapo, mimi nitakuwa kila nikikujibu unaleta hili.
Mm.
Unajua sio kila mwanaume ana mpenzi ambaye ni muelewa.
No, kitu ambacho nakiangaliaga sana kwenye masuala ya wivu.
Yeah.
Wivu inawezekana ukawa kweli wivu wa kimapenzi, si ndio? Lakini huu wivu wa kimapenzi most of the time, doctor, ambavyo huwa unakuja kurudi, unarudi tofauti sana.
Okay.
Unajua mtu ukimpenda ni sawa kumuonea wivu, ni sahihi kabisa.
Kabisa.
Lakini watch yourself. Unajua kuna watu walikuwa wanaonea watu wivu mpaka wameingia kwenye ugonjwa.
Wameingia kwenye ugonjwa.
Wivu pia unajua unazidi unakuwa kama ugonjwa.
Ugonjwa unakuwa unaitwaje wa wivu?
Hata sijui nahisi ni ugonjwa tu wa wivu hivyo. Lakini unakuwa una ugonjwa ambao wewe you don't trust people kabisa. Wewe unahisi ule ni wivu, lakini ile ni wewe ku lose trust kwa watu.
Yeah.
Na tumeona baadhi ya watu ambao wanatumia huo wivu kusema mimi nilifanya vile kwa sababu ya wivu na kufanya nini, wanawadhuru watu, wanafanya vitu vya hatari. Ni sawa kabisa kuwa na wivu, na kwenye dini wanasema wivu ni sunna, lakini usizidi.
Wivu ukizidi unafikia hatua
Ukizidi tayari inakuwa tatizo.
unataka kuingilia privacy ya mtu.
Yeah.
Mtu yeye, mimi sijazoea kujielezea kila kitu. Sasa wewe unataka nianze kuwa najielezea tu, najielezea tu.
Mm.
Kisa tu wewe una wivu wako, maswali mengi. Amne.
Nadhani tujue kutofautisha kati ya wivu
Kati ya nini?
na trust. Hivi vitu unajua vinaendana eh?
Wivu na uaminifu. Okay.
Yaani hivi vitu ni kama vinalingana. Unaweza ukahisi wewe una wivu, kumbe huna imani na mtu.
Hivi unajuaje kwamba huu wivu nilionao kwamba ni ishara ya upendo na huu wivu nilionao ni ishara ya kutokujiamini? Unajuaje? Hebu tupige hapo hesabu za chapu kwanza.
Ishara ya upendo na ishara ya kutokujiamini.
Na ishara ya kutokujiamini.
Ishara ya, kwa mimi ninavyoona sasa, wivu wa ishara ya upendo haukuletei wewe insecurities.
Okay.
Unanielewa? Unakuletea namna fulani ya kuhisi kwamba mbona kama huyu anampa attention sana huyu, unanielewa? Jambo ambalo wewe halikutoi kwenye kujiamini na kujitoa kwenye ile nafasi ambayo wewe hupo.
Kuna watu wanaona wivu wanajitoa kabisa kwenye ile nafasi ambayo wapo, kwamba mimi na fulani tuna mahusiano, lakini kwa nini fulani ameingia hapa kama yeye ndo mwenye mahusiano naye? Sijui unanielewa? Yaani alivyoingia tu ni kama we na yeye mna mahusiano, unaelewa?
Mnachangamkiana, sionekani au ipi?
Lakini kuna ile wewe na fulani bwana mnavosogeleana sijapenda.
Sijapenda.
Yaani kwa hata watu wanaotuzunguka haileti maana nzuri ambayo wewe unaiongea, lakini ukianza kusema hebu muangalie yule ambavyo alivyoumbika hivi, unadhani mimi mbele yangu, wewe ukiniona kati ya mimi na yule, unadhani akili yako inapotea kabisa.
Okay.
Ukishaanza kumuona maumbile, ukianza kumuona rangi yake, unanisahau kabisa kama mimi nilikuwepo pale, unasahau kama mimi ni mwanamke wako, unasahau kama mimi sijui ni mwanaume wako na vitu vingine kama hivyo. Hiyo ni ya insecurities. Yaani ukiona mtu anaanza kusema muangalie vile alivyo kweli, yani vile alivyo.
Sasa hiyo sio kwamba kweli inaingia kwenye kutokujiamini, sababu umepiga hesabu zako ukaona
Yani vile. Hata ningekuwa mimi nisingechomoa.
ila unajikuta unashindwa kujiamini sababu moja kwa moja kwenye hesabu zako ushapoteza.
Ndio.
Kwa hapo kilichobaki ni kucheza na imani ya huyu mwamba au huyu bidada, please kumbuka tulikotoka.
Tulikotoka, yeah. Yaani unajua ukikutana, yani wewe ukikutana na Amne unapotea, unaelewa? Yaani akili yako inapotea, unasahau kabisa kuhusu sisi. Like, girl, chill, relax.
Sio. Like,
Wewe kitu gani ambacho kinakufanya uhisi una wivu?
nijihisi nina wivu.
Yani nini ambacho ukikaa na mpenzi wako labda ukiona kifanya kinakufanya ghafla tu upate wivu, uanze kuwaza huyu vipi, mbona kama
Wivu. Unajua siku hizi nimejifunza sana kubalance.
okay, here we go.
Yeah. Zamani nilikuwa nina wivu sana, ila siku hizi nakuwa ninaumia kwa ndani, ila
Lakini si unaumia?
ujumbe unafika kidogo tu. Yaani ujumbe huku ndani ni mwingi. Yaani huku ndani ni kama hotel wanatoka kidogo tu nding.
Sijapenda ulichokifanya. Si ndio? Simple.
Simple, ili mambo yasiwe mengi. Umeona? So peace over everything. Well, unaweza ukaja katika namna yoyote ile, kama ambavyo nimekuambia, labda bibi wako akiwa anatoka nje na anasema anaenda na wenzia, afu jinsi anavyo dress, unaweza ukajisikia vibaya. Tena ngoja niambie hata wanaume wenzangu hii, like bibi anatoka anaenda na marafiki zake, si ndio?
Yeah.
Amevaa vinguo fulani hivi, si unajua vile vinguo vyao, sijui lesi, sijui mnaviitaje?
Ameshi.
Vile ambavyo mkifikaga kule mkiwa mnacheza mapiano, lazima uta feel like ai say, na hivi mimi siendi au mimi sipo, itakuwaje huko? It's okay, let them go have fun. Umeona? Asiwe tu amejiachia sana.
Sasa amejiachia sana kivipi? Like
Kuna levels ambazo ukijiachia, mimi kama mimi baby wangu hawezi vaa zile nguo tizi. Mtu anavaa nguo ina vinanili na nini vishimo shimo huku pembeni. Unaona hadi vitu hivyo. What the hell is even that?
Ina vishimo shimo? Ah, okay, nimekupata.
Umenielewa eh? Mara sijui kitumbo huku sijui imefanya. Okay, I know nyewe huko wengine sawa, ila mimi sijazoea kuona mwanamke wangu akiwa anajiachia sana mbele za watu.
To you? Lakini shorts anavaa.
Of course, shorts. Shorts, it's okay.
Okay.
Hey, hadi anashika hivi.
Kumbe hujajua siku hizi watu wana hug vipi? Okay, pole sana.
Au wanapitishia huku chini. Au sijaelewa.
Chini vipi?
Hebu nieleweshe basi.
Nitakuelewesha baadaye. So guys, tunaongelea hapa kuhusiana na wivu. Je, wivu ni ishara ya upendo au ni kutokujiamini, si ndio?
Ila unajua watu wengine wanapendaga kuleta shari. Kwa mfano kama hiyo story ya kuhug, wewe unaweza ukaja unajaribu kumhug kawaida.
Kwa nini? Alafu akamshika mpenzi wako sehemu tofauti.
Ya akaja
Ndio hicho ninachozungumzia hapa.
Ila don't hug them.
Kama bebi yako yupo,
Salimiana kwa mkono. Just shake hands.
kama uko na bebi yako, salimiana na mkono. Anakuja hivi,
Rudi nyuma.
rudi like mpe mkono afu everything goes.
Yeah, how are you?
I'm good. Hivyo hivyo, tulia hapo hapo. Nataka tuagiane hapa, nirudi nyumbani nianze kujielezea.
Ila mi nakwambia wengi ambao wana break his rules most of the time ni wanaume, hata wakihug marafiki zao mbele za girlfriend zao, mieyusho.
Asema wao wanazingua. Mimi kama niko na bebi yangu mimi, kwanza nitakupiga ile hug la pembeni pembeni, unajua ile la pembeni pembeni hivi kama unataka hug.
Yani ni mieyusho kabisa yani.
Sio ile la moja kwa moja, la kipembeni pembeni ile alinaga mambo mengi lile. Yeah.
Alina kelele, si ndio?
Bega bega.
Yeah, tunaongelea kuhusiana na wivu. Wivu je, ni ishara ya mapenzi au ndo kuto kujiamini kwa watu? Kwa hiyo hadi wanaume nao wanakuwaga na insecurities.
Insecurities everywhere.
Hiyo tukirudi nataka tuiongelee vizuri. Nyinyi mnapataje hizo insecurities?
Okay.
Bora hata sisi tunajua pale na ile makeup, na ile rangi. Nyinyi huwa insecurities zenu zinakuwaje, si ndio? Yeah, unaweza.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.